Kutumia kompyuta pamoja na kusambaza taarifa zenye uongo. Mwandishi wa BBC Munira Hussein amepata nafasi ya kuzungumza na wakili wake Benedict Shebakaki.
Ripoti tuliambiwa kwamba ana tuhuma na tuhuma zenyewe ni kwamba anatuhumiwa kujifanya rahisi kwa kutumia njia ya mtandao wa Instagram. Lakini pia wanamchaji na kosa lingine la kusambaza habari za uongo chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao ama Cyber Crime Act ya mwaka 2015. Na hilo kosa la kujifanya yeye ni rais anastakiwa nalo chini ya kifungu cha 15 cha sheria hiyo hiyo ya makosa ya mtandao, yani ya Cyber Crime Act. Kwa hiyo ni tuhuma na wameshamchukua maelezo chini ya vifungu hivyo na wamempa onyo, na kinachoendelea kwa sasa hivi ni kwamba wameelekea nyumbani kwake huko Mbezi kwa ajili ya kufanya upekuzi.
Ndiyo, na baada ya hapo ya kumaliza upekuzi nini kitafuata?
Kwa kawaida, kwa sababu makosa ambayo anatuhumiwa nayo yote yana dhamana, mimi kama wakili wake nitarudi kituo cha polisi na kuweza kumwombea dhamana, kwa sababu makosa ambayo anatumia nayo yote yana dhamana. Kwa hiyo nategemea mnamo mida ya jioni tutamwombea dhamana na tuangalie kama ataachiwa kuendelea kuwa huru wakati wanaendelea na uchunguzi wao, lakini pia wakati wanaendelea kuangalia kama watamfikisha mahakamani ama la.
Ndiyo, na kama akikutwa na makosa haya kweli amefanya, nini kitatokea?
Sasa siwezi kuongelea kwa undani hukumu kwa sababu hatujajua bado. Kwanza unajua hii bado tunasema ni hatua za awali, preliminary stage. Sasa wanapofanya uchunguzi wanaweza wakabadilisha makosa, wanaweza wakaja na makosa haya ya sheria za mtandao, ama wanaweza wakaja na makosa mengine. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hukumu itakuwaje kwa sasa.
Naam, ni mwanasheria wa mcheshi Idris Sultan.